बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा।
Okay.
हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा।
Aha.
से जुदा अगर हो जाएंगे तो खुद से ही हो जाएंगे जुदा,
Ua.
क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो, जिंदगी अब तुम ही हो।
Kyun kitumu hiho, kwa sababu wewe ni mmoja tu. Abutumu hiho, sasa niko na wewe tu. Zindagi abutumu hiho, wewe ni dunia yangu. You are my world, you are my universal, you are my existence, you are everything to me baby. Basi unaposikia the supernatural voice, jua sauti ya The Viper, Mapi DJ Magic Voice, niko mitamboni mwenye nambari ya kibiashara, nambari ya kibusiness, kodi ya maisha, nambari ya bahati 0713098636. Unaweza kunitafuta kwa business nyingine kutokea MVC Magic Voice Crew. Lakini pia kama unapiga simu kutokea nje ya nchi, basi ni vyema ukaanza na kodi ya +255 then ukamalizia 713098636. Utakuwa umetisha zaidi babake. Basi bila kupoteza time, moja kwa moja hadi katika sehemu ya 22 ya Love and Secret. Lakini usisahau hii ni sauti ya The Viper, Mapi DJ Magic Voice.
जिंदगी अब तुम ही हो, चैन भी मेरा दर्द भी, मेरी आशिकी अब तुम ही हो।
Alright. Basi Sevda ilibidi amtoe Ali nje. Ni ukarimu kumsindikiza mgeni ambaye amekuja kutembelea. Ali alimgeukia.
Her şey için teşekkür ederim.
Asante kwa kila kitu Ali.
Sevda, lütfen şu
Mwambie Sevda, basi maliza hizo asante.
artık.
Unashukuru sana. Unajua ndani kama najisikia aibu.
Nerede de mahcup.
Unashukuru sana, naomba umalize hiyo. Basi vizuri.
İyi geceler.
Basi nikutakie usiku mwema Sevda.
Geceler.
Usiku mwema Ali.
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 Yarın mahallede misin?
Kesho utakuwa nyumbani kwako?
Bilmem.
Sijajua, lakini nahisi nitakuwepo.
Tamam o zaman.
Basi sawa.
İyi geceler.
Usiku mwema.
Sana da.
Usiku mwema pia. Penzi jipya bwana. Basi libidi Ali aondoke, lakini Sevda kuna kitu anakihitaji.
Ali.
Ali alimwita, lakini hakuwa na cha kuzungumza. Alimtazama usoni akamwambia, we ni mwema sana.
İyi ki varsın.
Wow, kisha akamkiss kwenye shavu la Ali. Aibu kwa mbali, lakini ujumbe umefika. Ninakupenda Ali, ninakuhusudu Ali. Basi mambo hakuwa na namna, ilibidi aingie ndani ya gari.
Köksal.
Koksali kapona baada ya Ali kutoka. Koksali, vipi? Mbona umeamka? Sevda anakuja anamshangaa, baba kapona. Baba
Gitti mi?
ameondoka?
Ali mi?
Ali ndiyo ameondoka.
Gitti.
Ameondoka ndiyo.
Sen gel, gel karşıma otur bak.
Hebu njoo kwanza hapa.
Otur şöyle karşıma.
Njoo hapa, kaa mbele yangu binti. Ibidi akae aanze kuzungumza na mwanae.
Şimdi bana her şeyi,
Sasa naomba uniambie kila kitu kuhusu huyu mtu.
o adam seni nasıl buldu?
Ulimpataje huyu mtu?
Yani o beni bulmadı.
Sio kwamba yeye amenipata mimi, mimi ndo nimempata yeye, mimi ndo ambaye nimemtafuta. Mara nani ameingia? Mzee anaogopa. Amerudi nini?
Abla!
Dada. Oh. Mwenyezi Mungu, nitakufa mimi na pressure. Koksali hana amani kabisa. Dada, najua yote yalitokea kwa sababu yangu.
Abla bunların hepsi benim.
Naomba unisamehe.
Sana bir şey olacak diye çok korktum.
Niliogopa sana, pengine kuna kitu kingekutokea.
Bir şey oldu falan yok.
Usiogope, hakuna ambacho kimetokea. Niko salama, si unaona?
Neymiş bana yap?
Umeniandaa surprise gani? Basi kuna zawadi ambayo alikuwa amemletea dada yake.
Ilibidi afungue Sevda zawadi gani ambayo ameletewa na Sinan. Mzee nakwambia ilikuwa ni keki.
Bekleriz.
Strawberry.
Dur ben.
I say hii naipenda sana.
Daha geldi kız.
Sevda, hebu achana hiyo bwana. Njoo kae kwanza hapa.
Baba tamam anlatacağım.
Okay, sawa baba.
Şimdi benim o kaçtığım gece var ya.
Unakumbuka usiku ambao nilikuwa nimekimbia? Ali akiwa yupo ndani ya gari, anashikashika lile shavu ambalo mtoto wa kike amelibusu. Lakini alipoangalia pembeni anaona kile kitambaa ambacho Sevda alikuwa amefungia nywele amekisahau. Ilibidi akiokote. Anakiangalia. Kisha akakumbuka baadhi ya matukio wakati wako kwa mzee Tugul. Akikumbuka anajicheka tu. Akatamani achukue kitambaa akiweke mfukoni, awe anatembea nacho yani. Lakini akakumbuka nafanya upuzi gani hivi? Ha? Inabidi akitoe. Nikiweke wapi sasa? Basi alifungua hapo kwenye dashboard moja ya kabati, kisha akafunga, akakihifadhi humo. Lakini kilevi cha mapenzi kishaanza kumuingia ingia, ingawa anajifanya mgumu.
Yani ki.
Kwa hiyo umesema umeingia kwenye nyumba ya huyu mtu kwa bahati mbaya, haikukusudiwa wewe uingie.
Baba.
Hapana, mimi ndo ambaye nimelazimisha.
Adamları yüzünden canı
Kwa sababu watu wa Ugala walikuwa wanataka kunikamata, kwa hiyo nikaingia kwenye nyumba ya Ali.
benimmiş.
Peki bu musun kızım?
Hakuna mtu ambaye amenilazimisha. Lakini unamjua huyu mtu?
Baba niye bu kadar çok Ali ile
Baba, kwa nini sina maswali kuhusu Ali?
Ama baban haklı bak.
Hapana, babako ana haki ya kuuliza kwa sababu hata mimi napenda nimfahamu.
Şimdi kimse...
Nataka kujua pia. Kwa hiyo wewe jibu tu. Jibu maswali.
Ben de çok bilmiyorum.
Mimi simjui sana.
Karısından boşanmış.
Ninachojua kwamba ameachana mke wake
Oğlunu da öldürmüş.
na mtoto wake aliuliwa. Oh.
Oğlunu mu öldürmüşler?
Mtoto wake aliuliwa. Jamani, mbona inahuzunisha sana?
Kim öldürmüş abla?
Nani aliyemuua mtoto wake? Mimi sijui. Mzee, watoto wazungumza nini?
Görüşmeyeceksin.
Sitaki kuonana na huyu mtu tena kuanzia leo.
Anlamadım.
Sijakuelewa.
Ya kızım sen kendi
Umesema wewe mwenyewe kwamba mtoto wake aliuliwa.
öldürmüşler bak.
Sasa kama mtoto wake ameuliwa, huyu mtu lazima atakuwa na maadui. Kwa hiyo sitaki uwe naye karibu.
Vallahi baban haklı.
Aise, babako anachozungumza ni cha kweli. Usionane na huyu mtu. Kwa sababu lazima atakuwa na maadui. Kama mtoto wake aliweza kuuliwa.
Sen de kızımı kurtardığın için bir teşekkür ederim bile.
Mimi nataka kumshukuru kwa jinsi alivyookoa maisha ya binti yako.
Tuhaf tuhaf baktın adama.
Matokeo yake umekuwa umeonyesha sura ngeni kwake, umekuwa mtu wa ajabu.
O kadar takıldım bu konuya, ben anlamadım ki.
Na kila wakati unapenda kuzungumzia imada. Kwa nini lakini?
Da ben belalı biri işte.
Sevda.
Asıl
Mimi sitaki matatizo. Matatizo gani?
benim yüzümden adamı
Wakati amehatarisha maisha yake kwa ajili yangu mimi. Ha?
biri varsa o da Ali Hoca.
Ne hocası kızım, başından beri hoca deyip
Mimi sitaki uonane na huyu mtu.
Cami hocası işte.
Kwanza unamuita mwalimu, ni mwalimu wa nini?
Ona hoca diyorlarmış.
Mimi najua ni mwalimu wa msikitini.
değil o.
Lakini pia watu wanamuita mwalimu. Huyo sio mwalimu. Alafu akajishtukia kwamba amelopoka. Sio mwalimu. Ni nani sasa?
Yok bir şey.
Hakuna kitu. Kaka anamshangaa, mume wake amekuwa mtu tofauti sana. Baada hapo ilibidi aondoke. Anaona hapa sasa nikaweweseka, nikalopoka kila kitu hapa.
Ben Sevdasız yaşayamam amca.
Mimi siwezi kuishi bila Sevda mjomba.
İstemem.
Lakini sitaki kukusababishia matatizo pia.
Yüzümden seni düşman bilmesin.
Na sitaki watu wakuone kama wewe ni adui kwao.
Seni ölüm Uygar.
Na mimi siwezi kukubaliana na wewe. Nitakuua Uygar.
Ali'ye bırakmam, ben öldüm.
Usiende kwa Ali, la sivyo nitakuua. Uygar alitoa bastola. Basi niue mjomba. Chukua bastola uniue.
Ben zaten ölmüşüm.
Kwa sababu mimi tayari nimeshakufa. Malizia niue.
Ne duruyorsun?
Unasubiria nini? Niue.
Sok şunu beline.
Hebu weka pembeni, acha utoto bwana.
Alma.
Weka pembeni bastola hiyo.
O Ali'yi öldüreceğim.
Nasema mimi nitamuua Ali.
Onu
Nitamwangamiza.
Dur.
Hebu subiri kwanza.
Dedim sana.
Nimekwambia simama. Ilibidi amfuate. Hauwezi ukamuua kwa njia hiyo.
O şekilde ancak
La sivyo utaenda kujiua tu mwenyewe.
seni
Ali si mtu wa mchezo mchezo. Na mimi siwezi kumwacha mtu ambaye atamuua mjomba wangu Uygar.
öldürmesine göre sen
Unajua
benim yalnızca
wewe licha ya kuwa mpwa wangu,
değil.
lakini pia nilikuwa nakuchukulia wewe kama vile ni mwanangu kwangu. Siwezi nikaacha baya lolote likukute. Sitaruhusu mtu akuue.
Sin amca.
Kwa hiyo mjomba, uko pamoja na mimi, si ndio? Niambie, uko pamoja na mimi, unaniunga mkono? Unajua baada ya kifo cha baba, wewe ndo ambaye nilikuchukulia kama baba.
Yerine koydum seni.
Wewe ulichukua nafasi ya baba.
Uygar.
Uygar,
Bak oğlum.
nisikilize mwanangu.
Ali bildiğin hiç
Ali hayuko kama jinsi unavyomuona.
onu öldürmek için
Kumuua huyu mtu inahitaji mipango madhubuti na iliyoimarika zaidi.
ihtiyacımız var. Tanımadığını yenemez.
Hauwezi ukamshinda huyu mtu
Sana
kama utaandaa mbinu za kipuuzi puuzi. Cha kwanza anatakiwa ujue udhaifu wake ni nini.
kayıp kardeşi o
Udhaifu wake wa kwanza ni kaka yake aliyepotea.
zaafı hakkında
Inatakiwa tujue madhaifu yake yote, ndipo tutaweza kumwangamiza huyu mtu.
Tamam amca.
Sawa mjomba.
tek yanlış bir hamle ikimizi de ölüme.
Tukikosea jambo moja tu, sisi wote tutakufa. Na tukikosea tu kitu, Ali atatuua wote. Basi tunarudi kwa Ali akiwa yuko nyumbani kwake. Anakumbuka hapa alikuwa yupo Sevda.
Ben de Ali.
Anakumbuka mara ya kwanza wanatambulishana, mimi naitwa Ali, mimi naitwa Sevda. Nafurahi kukuona. Na Sevda naye huko amelala, mawazo yote yapo kwa Ali. Hizi stage nahisi watu wengi tunapitia pitia. Huwezi kulala bila kumkumbuka mtu fulani hivi. Au unacheka cheka peke yako tu kitandani. Basi kumbukumbu wote wawili zinawajia akiwa kila mmoja amelala kwake. Okay, ikawa ni asubuhi katika jiji la Istanbul. Tunakuja katika mtaa ambao anaishi Tukche. Mara mlango uliweza kugongwa. Nani ameingia?
Uygar Bey,
Alikuwa ni Uygar. Uygar, karibu.
siz
Uliponipigia simu niliweza kuandaa chai. Kwa hiyo karibu chai.
Boş ver şimdi kahvaltı.
Hapana, sahau kuhusu chai.
İlgili ne biliyorsun anla.
Niambie kila kitu kuhusu Ali ambacho nakifahamu.
bilmiyorum.
Hapana, simjui sana mtu huyu.
Muhtaçlara
Ninachojua kwamba ana kazi ya kuwasaidia maskini, lakini pia ni mtu mwema. Zaidi ya ni hayo tu.
Geç.
Hakuna kingine ambacho ninachokifahamu.
başka
Kingine hapana, sina ninachokifahamu.
bilmiyorum.
Sijui chochote kile.
Onun ağzını iyi.
Basi naomba uongee na Sevda.
Ali ile ilgili
Muulize kuhusu kaka yake Ali ambaye amepotea.
ne biliyormuş?
Na akupe vitu vingine vingi kuhusu Ali.
Tamam.
Ambia hamna shida.
Merak etme.
Nitafanya hivyo.
Elimden geleni yapacağım.
Nitafanya kadri ya uwezo wangu. Lakini kama msaada wangu utasaidia, kama msaada wako utasaidia, basi utapokea fedha nyingi sana kutoka kwangu.
Dokunacak. Bundan daha çok.
Kukuhakikishia hilo, naanza na hizi hapa.
Bunu al.
Pokea hizi.
Şimdilik.
Merak etmeyin. Ben
Nimpatia kitita cha fedha.
Senden haber bekliyorum.
Akamwambia tegemea majibu mazuri.
bir çay içseydiniz.
Akamwambia basi kunywa hata chai
Belki sonra.
siku nyingine. Nitakunywa chai siku nyingine. Sasa hizi nitafutie kwanza hizo taarifa ambazo nazihitaji. Basi Tukche akawa amepata kitita cha fedha kutoka kwa Uygar, lakini ameahidiwa atapata vingine vingi sana. Huyu ni bonge la snitch yani. Yaani rafiki kama huyu ni bora ubaki kuwa na rafiki. Tunakuja kwa pilot.
Hoş geldiniz Hayri Bey.
Ne oluyor?
Akamwambia naona umekuja. Unasemaje pilot?
Mekana çekmek ne demek ya?
Kitu gani kilichokufanya mpaka watume watu wako waje kunichukua? Ningekuja tu mwenyewe.
Öyle icap etti Hayri.
Ilikuwa ni muhimu sana Khairi.
Şimdi bak kardeş.
Akamwambia nisikilize kaka Khairi.
Ekmek teknene saygım var.
Mimi naheshimu sana kazi yako.
Ama
Lakini kwa sheria moja.
yapman şartıyla.
Kila kitu kiwe sawa.
Sen bu kadınları niye dövdün?
Kwa nini umewapiga hawa wasichana? Kiangalia amewavimbisha kweli kweli. Chezea kichapo.
Sana duygu sömürüsü mü yaptı pilot?
Kwa hiyo imekufanya ujisikie vibaya pilot, eh?
Ulan sömürü yapacak duygu mu bıraktın bunlarda?
Sikiliza.
Şunların
Kwa nini uliwaacha mitaani kwa watu wengine na ukuweza kuwaangalia?
Yapmadılar.
Kwani tatizo nini?
Şikayet getirdiler.
Wateja wanalalamika kuhusu hawa watu.
Bunlar işlerini düzgün yapmadılar.
Kwa hiyo wamefanya kazi vibaya. Wewe kazi zako unafanya vizuri?
Düzgün yaptı. Öyle mi?
Kazi zako unafanya vizuri muda wote.
Ne oluyor pilot?
Akamwambia unaongea nini pilot?
Bana mı öğretiyorsun?
Unataka kunifundisha kazi yangu, si ndio?
Yani işimde gözüm varsa bilelim.
Mimi najua kwamba unatazama sana kazi yangu na unachunguza sana kazi yangu. Jamaa analopoka lopoka bila kujua anamkasirisha pilot. Alafu anatabasamu tu.
Vedat
Vedat. Kimetaga Vedat tu.
ne iş yapıyor?
Huyu mtu amefanya nini?
İstememiştir pilot.
Ah, amezungumza mambo bila kukusudia. Msamehe. Weka shingo sawa kwanza.
Vedat.
Vedat, nakuuliza tena.
Bu adam ne iş?
Huyu mtu amefanya kitu gani?
Kadın satıyor.
Anauza wanawake.
Yani?
Wewe unafanya biashara ya kipuuzi, eh?
Ha? İşimde gözün varsa bilir.
Umesema kwamba mimi nakuchunguza sana, eh? Nachunguza kazi yako, si ndio?
Bana.
Ongea na mimi sasa.
Çok özür dilerim pilot.
Nikamwambia naomba unisamehe pilot.
Da söylemedim.
Sikuwa na maana hiyo. Nisamehe.
Anlamda söyledin Hayri.
Kwa hiyo Haidi alikuwa na maana gani kama si hiyo?
Gayet iyi yaparım.
Nitafanya kazi zangu vizuri.
Ben de işimi iyi yaparım.
Na mimi nafanya kazi zangu vizuri pia.
Benim de
Tena nafanya kazi zangu vizuri sana. Na kazi yangu ni kuwasafisha wapuuzi kama nyie.
senin gibi pis bu dünya.
Kampa. Huyu ndio pilot bwana. AKA Suleiman. Amemzimisha, yani ameua manake. Alright, na hapo tunakamilisha sehemu ya 22 ya Love and Secret, na hii hapa ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Nikukumbushe jambo moja, ingia YouTube na usearch jina la Mapi DJ. Then baada ya hapo subscribe kwenye account, utakuwa umefanya jambo jema zaidi. Lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele ili siku nyingine unapokuwa mbali na library au unapokuwa mbali na Kariakoo, basi unaweza kaingia YouTube na ukacheki tamthilia hii yote ikiwa nimekuwekea ikiwa na sauti ya The Viper Mapi DJ. Twende katika sehemu ya 23 ya Love and Secret. Na hii hapa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice.